Norway yasema hali ya Gaza ni sawa na jehanam ya duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Norway amekemea mashambulizi yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli na hali mbaya ya ukanda wa Gaza katika nyanja zote za kibinadamu na kijamii, na kusema hali ya hivi sasa katika eneo hilo ni sawa na jehanam ya duniani. Kumbuka tangu tarehe 7 Oktoba mwaka uliomalizika wa 2023, utawala wa Kizayuni wa Israeli ukisaidiwa na nchi za Magharibi hususan Marekani umefanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan dhidi ya watu wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina, huku kimya cha jamii ya kimataifa na jumuiya zinazodai kutetea haki za binadamu ukiutia kiburi zaidi utawala huo wa Kizayuni wa kuendeleza mauaji ya wanawake na watoto wa Kipalestina. Kutokana na hali hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide ameeleza wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya Gaza baada ya siku 110 za vita katika eneo hilo na kusisitiza usalama wa usitishaji mapigano huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Norway amesema kuwa jamii ya kimataifa inapaswa kuchukua hatua katika hali ya sasa ili kukomesha kabisa vita huko Gaza na kuongeza misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Mwezi uliopita Novemba, pia serikali ya Norway ilikuwa imetoa wito wa kusitishwa mapigano huko Gaza. Wakati huo waziri mkuu wa Norway alisisitiza kwamba mashambulizi makali ya Israeli katika eneo la Gaza ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za vita. Wakati huo huo, taarifa ya mashirika ya kimataifa inasema vita vya uharibifu vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza vimesababisha uharibifu wa asilimia 75 ya shule katika ukanda huo. Wizara ya Afya ya Palestina ilitangaza kuwa idadi ya mashahidi wa Kipalestina waliouawa kutokana na mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza imefikia 25,700 na idadi waliojeruhiwa ni 63,740. Kwingineko, Seneta Sanders anasema Washington ni mshirika wa jinai za Israeli huko Gaza. Seneta wa jimbo la Vermont nchini Marekani amesema serikali ya Washington ni mshirika katika jinai za kutisha za Israeli huko ukanda wa Gaza kutokana na uungaji mkono wake kwa utawala huo unaokalia kwa mabavu ardhi za Palestina. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Bernie Sanders amesema hatua ya Marekani ya kuupa utawala dhalimu wa Israeli misaada ya kijeshi na kilojistic inaifanya Washington kuwa mshirika wa mauaji ya halaiki ya Wapalestina wasio na hatia kwa ukanda wa Gaza. Sanders ameitaka serikali ya Marekani isimamishe misaada ya silaha inayotoa kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unazozitumia kuulia wananchi madhulumu wa Palestina. Anasema tunapaswa kutangaza msimamo wetu. Biden anapaswa kupinga waziwazi sera za baraza la mawaziri la waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Amesisitiza Sanders na kuongeza kuwa iwapo Netanyahu anataka kuendelea na njia hii ya kuidhibiti kijeshi Gaza, lazima aachwe afanye hayo mwenyewe, hatupaswi kuwa mshirika wake. Mwezi uliopita wa Disemba, seneta huyo wa kujitegemea wa Marekani alimwandikia barua rais wa nchi hiyo Joe Biden akitaka kusitishwa msaada wa kijeshi kwa Israeli kutokana na vita vya Gaza. Katika barua yake hiyo, Sanders aliandika, mbali na vifo vingi, tunashuhudia watu wengi wakibaki bila makazi. Vita hivi sio janga la kibinadamu tu, lakini pia ni jinai na uhalifu mkubwa. Matokeo ya pamoja ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na CBS News na taasisi ya uchunguzi ya maoni ya YouGov inaonyesha kuwa asilimia 61 ya Wamarekani hawakubaliani na sera za Rais Joe Biden kuhusu vita vya Gaza. Seneta huyo wa jimbo la Vermont amesisitiza kuwa Rais wa Marekani Joe Biden ni mshirika katika uhalifu wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Netanyahu dhidi ya watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu Poland waandamana kupinga uungaji mkono wa Ujerumani kwa Israeli. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Warsaw nchini Poland wameandamana kupinga uungaji mkono wa serikali ya Ujerumani kwa utawala wa Kizayuni. Wanafunzi hao walimweleza Marco Buchmann, waziri wa sheria wa Ujerumani ambaye alikuwepo katika chuo hicho kikuu cha Warsaw, kwamba ni jambo lililo wazi kwa utawala wa Kizayuni unakiuka sheria za kimataifa. Hadi sasa utawala wa Israeli umewaua shahidi wa Palestina zaidi ya 45,000 huku Ujerumani ikiendelea kuupatia utawala huo silaha mbalimbali. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Warsaw wamesema kuwa Ujerumani inazuia maandamano ya kuiunga mkono Palestina katika hali ambayo utawala wa Kizayuni hadi sasa umeua watoto wa Kipalestina 10,000, umebomoa asilimia 60 ya nyumba za ukanda wa Gaza na haujabakisha hata hospitali moja inayofanya kazi katika eneo. Hii ni katika hali ambayo zaidi ya asilimia 55 ya watu wa Gaza wanakabiliwa na njaa. Vilevile, mbunge Muislamu katika bunge la Uingereza wa chama cha Leba amemkosoa waziri mkuu wa nchi hiyo Na kuitaja serikali ya London kuwa inabeba dhima ya damu ya maelfu ya Wapalestina wasio na hatia. Tahir Al, mwakilishi katika bunge la Uingereza anayekiwakilisha chama cha Leba, amemkosoa Rishi Sunak, waziri mkuu wa nchi hiyo, kwenye kikao cha serikali na wabunge kilichofanyika Alhamisi bungeni. Tahir Ali ameeleza kuwa waziri mkuu huyo anadai kuwa utawala wa Kizayuni unaheshimu sheria za kimataifa katika hali ambayo jinai za kivita za utawala huo kwenye ukanda wa Gaza zimewabainikia wazi walimwengu, huku Afrika Kusini ikiwa tayari imefungua kesi kuhusu jinai za Israeli ukanda wa Gaza katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Tahir Al ambaye ni mbunge wa Birmingham wa chama cha Leba ameongeza kusema kuwa je, wakati bado haujafika kwa waziri mkuu wa Uingereza kutaka kusitishwa haraka iwezekanavyo vita katika ukanda wa Gaza na kuhitimisha mauzo ya silaha ya Uingereza kwa utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza amemhutubu mbunge huyo wa Uingereza wa chama cha Leba kwamba hii ndio taswira ya chama cha Leba ambayo inapaswa kubadilika. Zaidi ya miezi mitatu imepita sasa tangu utawala wa Kizayuni uanzishe mauaji makubwa na ya kikatili dhidi ya wakazi wa Kipalestina ukanda wa Gaza kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi. Vile vile ni kujuze taarifa ambapo lipo tangazo la Marekani la kuwa tayari kwa mazungumzo ya kuhitimisha kuwepo kwake kijeshi nchini Iraq. Afisa mmoja wa Marekani ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema katika barua ambayo balozi wa Marekani mjini Baghdad Alina Romanovsky aliwasilisha siku ya Jumatano kwa waziri wa mambo ya nje wa Iraq Fuad Hussein, Washington imetangaza kuwa iko tayari kuanza mazungumzo na Baghdad ya kuhitimisha uwepo kijeshi wa nchi hiyo na washirika wake katika ardhi ya Iraq. Wakati malalamiko na upinzani dhidi ya kuendelea kuwepo askari 2500 wa Marekani waliopiga kambi nchini Iraq yakiwa yamezidi kuongezeka, waziri wa mambo ya nje wa Iraq ametangaza kuwa barua ya balozi wa Marekani mjini Baghdad itashughulikiwa na waziri mkuu Mohamed Shia al-Sudan na maafisa husika. Afisa mmoja Marekani ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema pia kuwa suala hilo si geni na tokea huko nyuma yameshawahi kufanyika mazungumzo ya kujadili kadhia hiyo kati ya maafisa wa nchi mbili za Iraq na Marekani, na akaongeza kuwa kuanza kwa mazungumzo hayo kushajadiliwa tangu miezi kadhaa nyuma. Afisa huyo wa Washington ameendelea kueleza kwamba kwenye kipindi chote cha kufanyika mazungumzo hayo, Marekani itaendelea pia kulinda haki yake kamili ya kujihami kijeshi. Pamoja na hayo, nukta ya kutatanisha hapa ni kwamba siku kadhaa nyuma, yani tarehe 16 Januari, wakati vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko Iraq na Syria viliposhambuliwa, Washington ilitangaza kwamba inakusudia kutuma wanajeshi wengine wapya 1500 huko Iraq na Syria kutoka kikosi chake cha gadi ya taifa cha New Jersey kwa ajili ya kile ilichokiita kupambana na kundi la kigaidi la Daesh. Viongozi wa Iraq wameshatoa matamko mara kadhaa kutaka wanajeshi wa Marekani waondoke nchini humo. Miongoni mwa viongozi hao ni Waziri Mkuu Mohamed Shia al-Sudan ambaye mapema Januari 2024 alisisitiza kwa mara nyingine tena wanajeshi wa Marekani waondoke haraka katika ardhi ya Iraq. Baada ya mauaji ya kikatili ya shahidi Qasim Suleiman, kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, na shahidi Abu Mahdi al-Muhandis, naibu wa kikosi cha Al-Hashdu Shaabi, pamoja na waliofuatana nao, yaliyofanywa na jeshi la kigaidi la Marekani karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad mnamo Januari 3, 2020. Siku mbili baadaye, yaani tarehe 5 Januari, bunge la Iraq lilipiga kura kutaka vikosi vya muungano wa kupambana na Daesh vikiwemo vya Marekani viondoke katika ardhi ya nchi hiyo. Hata hivyo, Washington iliendeleza msimamo unaopingana na sheria kwa kushikilia wanajeshi wake waendelee kuwepo nchini Iraq. Hatimaye, kutokana na mashinikizo ya kisiasa ya ndani ya Iraq, Rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa wakati huo wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi walisaini makubaliano katikati ya majira ya joto ya mwaka 2021 na kuahidi kwamba shughuli za kivita za vikosi vinavyoongozwa na Marekani nchini Iraq zitahitimishwa rasmi kabla ya kumalizika mwaka 2021. Mnamo mwaka 2020, katika mwaka wa mwisho wa urais wa Donald Trump, Marekani ilipunguza idadi ya askari wake walioko Iraq hadi 2500. Kidhahiri, kazi za vikosi vya jeshi la Marekani nchini Iraq zilikamilika Disemba 31, 2021. Lakini pamoja na hayo, Washington ingali inaendelea kuwepo kijeshi katika nchi hiyo kwa anwani nyinginezo na ina kambi kadhaa za kijeshi huko Iraq, ikiwemo ya Ainul Asad katika mkoa Al Anbar na kambi ya Harir mkoani Erbil.
Licha ya mpango uliopitishwa na bunge la Iraq wa kutaka wanajeshi wa Marekani waondoke nchini humo, Washington ingali imepiga kambi nchini Iraq kwa kisingizio cha kutoa ushauri wa mafunzo ya kijeshi, suala ambalo limekabiliwa na majibizano mikali ya wa Iraq na jibu la utumiaji nguvu ambalo ni kushuhudiwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani katika nchi hiyo na Syria. Mashambulizi hayo yamepamba moto zaidi hasa baada ya kuanza hujuma na mashambulio ya kinyama ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia operesheni ya Oktoba 7 ya kimbunga cha Al-Aqsa. Sababu ya mashambulizi hayo ambayo yamekuwa yakilenga vituo vya Marekani nchini Iraq na Syria kwa kutumia maroketi, makombora na ndege zisizo na rubani ni kuhusika Marekani hiyo katika kuiunga mkono na kuisaidia waziwazi Tel Aviv kisiasa na kwa silaha na kutumiwa silaha hizo za Washington kuulia wananchi madhulumu wa ukanda wa Gaza. Mukawama wa Iraq nao pia ukienda sambamba na matakwa ya wananchi wa Iraq na unataka kuwepo kijeshi Marekani katika nchi hiyo kukomeshwa haraka iwezekanavyo. Katika kukabiliana na hatua hizo, Washington imetoa mjibizano kwa kufanya mashambulio kadhaa dhidi ya makundi ya mukawama ya Iraq. Baada ya shambulio la hivi karibuni la ndege za Marekani dhidi ya makao mawili ya Al-Hashdu Shaabi ambalo lilipelekea kuuawa shahidi wanachama wawili wa harakati hiyo, serikali ya Iraq ilitoa taarifa kulaani shambulio hilo na kutangaza kuwa itaishtaki Washington ikiwa ni kutetea mamlaka ya utawala wa Iraq katika ngazi ya kimataifa. Sambamba na kulaani shambulizi la jeshi la Marekani kwenye makao ya Al-Hashdu Shaabi, mshauri wa usalama wa taifa wa Iraq Kasim Al-Araj amesema shambulio hilo ni ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya nchi yake. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.